Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika somo letu la Kiswahili gredi ya sita ambalo bado tunaangazia matamshi bora, sauti j na nj. Sauti j na nj. Sauti hizi mbili zimeweza kukaribiana katika matamshi yake, lakini unapopata maneno ambayo yana sauti hizi kweli huwa na tofauti kimsingi wake. Na ningependa tuanze na vokali za Kiswahili. Vokali a, e, i, o, u. Kisha tupate silabi. Kumbuka silabi hutokana na sauti na vokali. Silabi ya kwanza tunatumia sauti j. Kwa hivyo tuna ja, je, ji, jo, ju. Kisha tupate silabi yenye sauti nj. Nja, nje, nji, njo, nju. Nja, nje, nji, njo, nju. Sauti hizi mbili kweli zinakaribiana katika matamshi yako. Tupate mifano ya maneno ya sauti hizi mbili. Mifano. Katika mifano hizi tutaweza pia kupata maana ya maneno ambayo tutayatumia hapa. Mfano wa kwanza, ja na njaa. Ja na njaa. Jaa ni pipa la taka ama mahali ambapo uchafu huwa unatupwa au huwa unawekwa. Kisha njaa ni hali ya kukosa chakula. Njaa ni ile hali ya kukosa chakula. Ya pili kuna kuja na kunja. Kuja na kunja. Kuja ni ile hali ya kutokea. Kisha kunja ni kupinda kitu ambacho kimenyooka. Kwa mfano mkono huu umenyooka na naweza nikaukunja. Maanake kunja ni kupinda, ni kupinda kitu ambacho kimenyooka. Mfano mwingine ni vuja, vuja na vunja. Vuja na vunja. Kuvuja ni kuharibu mali au kutumia kwa njia isiyo sahihi. Kuharibu au kutumia kwa njia isiyo sahihi. Kisha vunja, vunja ni hali ya kukiuka. Umevunja sheria za darasani, kuvunja sheria za mahakamani, kuvunja sheria za shuleni. Kwa hivyo kuvunja ni hali ya kukiuka, kukiuka jambo fulani au sheria fulani ambayo unapaswa kufuatilia. Ningependa tupate sentensi zenye maneno haya ambayo yana sauti ambazo zinakaribiana. Hapa kunazo mifano ya sentensi ambazo zina sauti j na nj. Walimwaga chakula kwenye jaa japo watoto walikuwa na njaa. Kwa hivyo kuna jaa na njaa. Utakuja mapema ili uweze kukunja jamvi. Utakuja mapema ili uweze kukunja. Kwa hivyo kuna kuja na kunja. Mtoto aliyevunja sheria, mtoto aliyevunja sheria za kijamii alivuja mali, kuna vuja, alivuja mali ya babake. Kwa hivyo hizi ni baina tu ya mifano ambayo ina maneno ya sauti j na nj ambayo huwa inakaribiana katika matamshi yake. Asante.